Ni siku ya 13 tangu tulipoanza mwaka mpya 2021, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatano. Wenyewe wanasema WCW. Nimezoea kuambiwa hivyo na crush wangu Tsei, lakini mimi nisemeje na wacrush wa mama wote huko jamani, Jumatano na ikawe njema kwa macrush wote huko wanawake. Anyways, ni wasaa mzuri sana tunakutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Mimi naitwa Ziza and Jumatano ya leo bwana imekuwa ni ya baraka sana kwangu, lakini pia nitashare na wewe mawili matatu baadaye kuhusiana na nini ambacho kimeendelea pia upande wangu. Lakini kwa sasa tuka break kidogo, tutakaporudi tutaanza Home Sweet Home Tanzania. Kama nilivyokuambia kwamba tukirudi tutaanzia nyumbani Tanzania, basi tuanzie huko mkoani Rukwa katika mji wa Sumbawanga, ambapo kwenye kituo cha afya cha Mazwi mjini kuna tukio limetokea siku ya jana majira ya saa 1 usiku, ambapo kuna mama mjamzito alifika kwenye kituo hicho ili aweze kujifungua. Lakini alipofika alipokelewa na muuguzi wa zamu ambaye alimpeleka kwenye chumba maalum cha kusubiri, kisha muuguzi huyo alitoka. Baada ya muda mama huyo alianza kulalamika uchungu, na yule muuguzi alipokuja alimwambia aendelee kusubiri, kisha akaondoka. Mama huyo aliendelea kulia kwa uchungu, na muda wa kujifungua ulipofika aliamua kutandika kanga yake chini kwenye sakafu kisha akajifungua. Wakati zoezi hilo linaendelea, kuna baadhi ya wanawake walikuwepo kwenye eneo hilo walimuita muuguzi na kumwambia kuna mwenzao anajifungua. Baada ya kupata taarifa ya kwamba yule mwanamke anajifungulia sakafuni, muuguzi alikuja huku akiwa amehamaki kwa hasira na alianza kumpiga makofi yule mama huku akimlaumu kwa nini asingesema ili ampeleke kwenye chumba cha kujifungulia. Baada ya kumpiga ndipo akaanza kumsaidia kumtoa mtoto na kuendelea kumpa huduma. Kitendo cha kumpiga makofi yule mama kiliwaudhi ndugu zake, na kuna baadhi waliopata taarifa walitaka kujichukulia sheria mkononi, lakini waliamua kutoa taarifa kwa uongozi wa hospitali hiyo. Na kufuatia tukio alilolifanya muuguzi aliyetambulika kwa jina la Valentine Kinyaga, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Sumbawanga Jacob Mtalitinya amesema wameamua kumsimamisha kazi muuguzi huyo ili kupisha uchunguzi. Uchunguzi wa nini tena jamani? Mimi ninachojua, ukifika wasaa ambao unahitaji kujifungua, nesi ama muuguzi yuko pale kwa ajili ya kazi moja tu, kukusaidia wewe. Hasa kama nimejisikia mara ya kwanza nimekuita, unaniambia nisubiri, mara ya pili unaniambia nisubiri, mara ya tatu nafanyaje? Kuliko niache mtoto wangu afe tumboni, nipoteze mtoto wangu, si bora nijitahidi kupush mwenyewe, nijitahidi mwenyewe kujisaidia, nijifungue. Okay, fine. Kulikuwa kuna sababu gani yawe kufika kuanza kumpiga kufanya nini? Hakukuwa na sababu. Ninachokijua mimi ni kwamba yeye ni mwanamke na angeweza kuonyesha upendo, kwa sababu anajua ile situation ya kujifungua kila mmoja anakuwa na hamu ya kumpokea mtoto wake akiwa salama. Lakini mwisho wa siku kafanya hayo ya kufanya. Shame on you, kwa sauti ya Tei. Shame on you dada, popote pale ulipo. Lakini pia nadhani uchunguzi usichukue muda mrefu sana, kwa sababu tayari ni kitu ambacho kiko wazi na amefanya tukio na watu walikuwepo na wameona. Hii ilikuwa ni story kutoka huko Rukwa ambao kiukweli sio ya kufurahia sana. Alright, kwa story ambayo kwangu mimi sio nzuri sana kutoka huko Rukwa, tuelekee huko kwa majirani zetu +254, tunasema Nairobi, Kenya, ambapo nchini Kenya kuna tukio la mwanafunzi wa chuo kikuu nchini humo alitambulika kwa jina la Simon Warunge mwenye miaka 22. Kijana huyo bwana alienda kutoa taarifa polisi ya kwamba yeye ndo ameiua familia yake. Alieleza namna alivyowaua na pia akawaambia ni kwa sababu gani aliamua kuwaua. Mwanafunzi huyo alisema alifanya hivyo kwa sababu wazazi wake walikuwa ni wafuasi wa shetani, walikuwa wanamchukia na walimsema wakati hayupo. Aliwaambia polisi kwamba aliwapiga mama yake, baba yake, kaka yake na binamu yake kwa kutumia chuma kizito na baadaye aliwachoma visu na kuwaua. Baada ya kijana huyo mama wa kijana huyo alikuwa anafanya kazi hapo hapo nchini Kenya, lakini baba yake alikuwa ni muuguzi nchini Marekani. Mpaka sasa polisi wamemkamata kijana huyo kwa ajili ya uchunguzi na pia wamemkamata msichana ambaye ni mpenzi wa kijana huyo, yani Simon. Najaribu kuwaza alipatwa na tatizo gani, lakini kwa sababu yuko kwenye mikono ya sheria, maaskari wao watajua, wataangalia, inawezekana labda tatizo la akili au nini. All in all, tunawachia wao ndio watajua mwisho wa siku nini ambacho kilisababisha hayo yaliyotokea. Anyways, ilikuwa ni story kutoka nchini Kenya, lakini kwa sasa tu break kidogo, tutakaporudi tutamalizia kwa majirani zetu ambao wana masaa machache tu kutoka hivi sasa wataingia kwenye uchaguzi mkuu nchini kwao.
Alright, tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media. Asante kwa sababu umechagua kujiunga pamoja na sisi and shout out to you kwa sababu umesubscribe. Na je, rafiki yako amesubscribe? Okay, rafiki yake pia. Make sure wote mna subscribe na mnajiunga pamoja na sisi kupitia Clouds Media kwenye YouTube. Tuanze pia hapo kwa majirani nchini Uganda, ambapo kesho taifa la Uganda ndio wanafanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wanayemtaka. Lakini mpaka sasa hivi taarifa kubwa kwenye taifa hilo ni hotuba ya Rais Museveni ya jana usiku, ambapo aliongea kuhusu kuufungia mtandao wa Facebook ambao alidai unapendelea upande mmoja baada ya kufungia akaunti 50 za wafuasi wa chama tawala, na aliongeza kwa kusema Facebook wamekuwa wanawatumika na wanawapendelea upande mmoja. Lakini mbali na Facebook kufungiwa, raia wa Uganda wameviambia vyombo vya habari vya kimataifa kwamba hata mitandao mingine ya kijamii inapatikana kwa shida tokea siku ya jana. Alright, okay. Tuvumilie tu jamani. Kwani si muda mchache tu mkiweza kupiga kura maisha mengine yataendelea, au sio? So hiyo ilikuwa ni story kutoka Uganda, ambapo kwa sababu pacha wangu Tei hayupo, ngoja nivute pumzi kidogo, nitakaporejea nitakuja kukupa habari za kiburudani. Okay, baada ya kuzipata nyumbani Tanzania, tukaenda nchini Kenya, tukaenda pia Uganda, tumemalizia hivyo kutoka Uganda. Sasa hivi ni ule wasaa wa kupata habari za kiburudani, na kama unavyofahamu habari kubwa ya burudani ni kutoka huko huko Uganda. Kama wewe hujafanya Jerusalema CHALLENGE, basi una kitu cha kujifunza kutoka kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni. Tuangalie kibonzo chake wakati anaipiga Jerusalem na amekirelease siku ya jana wakati anafanya hotuba. Guys, sisi ambao tulikuwa kwenye show ya Master KG tunajua vile ambavyo huwa inakuwa. Hebu tuangalie hapo hiyo challenge ya Rais Yoweri Museveni.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze.
Alright, hizo zilikuwa ni story kutoka Uganda ambayo imehusisha challenge ambayo ameifanya Rais Museveni, which is good and tumeenjoy kiukweli. Asante kwa sababu umejiunga na sisi kwenye News Basement siku ya leo Jumatano. Shout out to our man behind camera anaitwa Haugens Kisanga, lakini vile vile producer Raisa Mtitu ambaye pia ametisha kinoma noma.